Boni Online TV.
Viongozi wawili waandamizi wa chama cha ACT Wazalendo wameteuliwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kushika nafasi ya wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, uteuzi ambao umeanza mapema hii leo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari inaeleza, kwa mujibu wa uwezo aliopewa chini ya kifungu namba 66 cha Katiba ya Zanzibar mwaka 1984, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amewateua wafuatao kuwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Moja, Mheshimiwa Nasur Ahmed Mazrui, na pili ni Mheshimiwa Omar Saidi Shaban. Uteuzi huo umeanza leo tarehe 7 Disemba 2020. Dr. Abdul Hamid Wai Mzee, katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi Zanzibar, ndiye aliyetoa taarifa hiyo. Aidha, mapema hiyo jana, Rais wa Zanzibar Hussein Ali Mwinyi alimteua Maalim Seif Sharif Hamad kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Rais Mwinyi alifanya uteuzi huo ilikuwa ni jana Jumapili kwa kutumia matakwa ya kifungu cha 9 ibara ya 3 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Kifungu hicho kinasema muundo wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar utakuwa na umoja wa kitaifa na utendaji kazi zake utafanywa katika utaratibu utakaohakikisha kuendelezwa kwa umoja nchini na lengo la kufikia demokrasia. Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi wa Zanzibar Dr. Abdul Hamid Yahya Mzee ilieleza uteuzi huo wa Maalim Seif mwenye miaka 77 umeanza jana Jumapili. Rais Mwinyi alifanya uteuzi huo ikiwa ni saa chache zilipita tangu katibu wa chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu kuzungumza na waandishi wa habari kutoa maazimio ya kikao cha kamati kuu kilichojadili swala hilo la kushiriki katika uundaji wa serikali ya umoja wa kitaifa. Kikao hicho kilikubali kwenda kushiriki katika serikali hiyo pamoja na madiwani, wabunge na wawakilishi walioshinda katika uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 27 na 28 Oktoba kwenda katika vyombo vya wakilishi kuanza majukumu yao. Maalim Seif aliyezaliwa tarehe 22 Oktoba 1943 anarejea tena kwenye nafasi hiyo kwa mara ya pili baada ya ile ya mwaka 2010 mpaka 2015 kuhudumu akiwa chama cha wananchi CUF, na rais wakati huo alikuwa Dr. Ali Mohamed Shein alimteua pia kushika nafasi hiyo, na katika uchaguzi wa 2020 amejirudia tena kwenye nafasi hiyo, na hiyo ni kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ikieleza kwamba chama kikipata zaidi ya 5% ya kura basi kinatakiwa kiwe na mwakilishi katika vyama hivyo vya upinzani na chama kile tawala, kwa maana makamu wa kwanza wa rais na nafasi nyingine za mawaziri na teuzi za wajumbe kama hivi kadri ambavyo nafasi zinapatikana na zinaelekezwa kwenye katiba. Wakati hayo yanajiri, kumekuwa na mawazo mgongano kwa baadhi ya viongozi na wanachama wengine wa ACT Wazalendo. Miongoni mwa watu ambao hawaungi mkono swala hili lililofanywa na Maalim Seif Sharif Hamad Zitto na chama cha ACT Wazalendo kwa ujumla ni pamoja na Fatma Karume. Yeye hakubaliani kabisa na maamuzi yaliyofanywa na chama hiki cha ACT Wazalendo kukubali kupewa nafasi hizo. Baadhi ya waliojitokeza kupinga ushirikiano huo ni pamoja na aliyekuwa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Fatma Karume, aliyekuwa mgombea ubunge wa chama hicho katika jimbo la Nyamagana jijini Mwanza Adams Chagulani, na mwanaharakati wa mitandaoni Maria Sarungi. Wengine ni baadhi ya wanachama wa chama wa kawaida, wafuasi na wanaharakati kadhaa kutoka Zanzibar na bara. Katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Fatma Karume yeye ambaye anafahamika sana kwa jina la Shangazi amesema mwanzo wa mwisho wa ACT Wazalendo, someni historia ya Zimbabwe na Tsvangirai. Mwanzo na mwisho wa ACT Wazalendo, someni historia ya Zimbabwe na Tsvangirai. Anasema Maalim Seif Sharif Hamad anaaga, hiyo ndiyo miaka yake mitano ya mwisho. Anahoji nani ataweza kuhamasisha umma mwaka 2025. Fatma Karume, mmoja wa watoto aliyekuwa rais wa Zanzibar Amani Abeid Karume, anasema Bora mngeanza ku comprise kabisa na Hussein leo ili mkurugenzi atakaye igeni figisu au shingo mwaka 2015 paja na kifua ndiyo basi. Naye Chagulani ameeleza kuwa anapinga maamuzi hayo kwa kuwa hayana faida kwa chama na watu wake, hasa Tanzania bara. Sikubaliani na kilichoamuliwa na chama changu cha ACT Wazalendo. Uharamu wa nyama ya nguruwe hauondoki kwa kuweka vitunguu swaumu over, aliandika Chagulani katika ukurasa wake wa Twitter. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu alisema chama chake kimeamua kuingia kwenye serikali ya kushiriki baraza la wawakilishi na kuingia bungeni. Amesema katika mkutano maalum wa kamati kuu tumeamua kupendekeza jina la mwanachama atakayekuwa makamu wa kwanza wa rais Zanzibar. Tumeruhusu wajumbe wa baraza la wawakilishi, wabunge na madiwani waliochaguliwa kukiwakilisha chama na wananchi waliowachagua. Amesema miongoni mwa sababu walizoona kufikia uamuzi huo ni pamoja na kutathmini historia ya mapambano ya demokrasia visiwani na bara. Aidha, Ado anasema chama chake kimefikia maamuzi hayo kwa kurejea matukio kadhaa ya raia kujeruhiwa, uwapo wa uhasama wa kisiasa, kudhalilishwa kijinsia na mali za watu kuharibiwa. Amesema kamati kuu imeeleza kuwa katika uchaguzi ulioisha, katika baadhi ya mitandao ya kijamii wengi wanaopinga maamuzi hayo wanaelekeza hoja yao kwenye misingi ya kurejesha nyuma harakati za mapambano, ikiwemo madai ya tume huru ya uchaguzi, katiba mpya na uwapo wa utawala wa sheria. Akichangia hilo, mmoja wa wanachama wa ACT Wazalendo amesema asili ya siasa ni mapambano. Sasa kama mapambano yapo yamelenga kuangalia maslahi binafsi na sio maslahi ya walioathirika, basi ni shida. Mwingine anasema wengi wa Wazanzibari wanahitaji chama mbadala, wanaamini kuwa CCM si chama kinachowahitaji, lakini maamuzi ya kamati kuu leo hayaleti picha ya kutafuta mbadala, yanaonyesha kuwa malengo ya kupoza njaa. Mchangiaji ambaye amejitambulisha kuwa mwanachama wa chama hicho anasema kama wakati wa kupigania uhuru lengo lilikuwa kujiunga na mkoloni, uhuru usingepatikana, lakini tulifanikiwa kupata uhuru kwa kuwa lengo letu lilikuwa kumuondoa mkoloni bila kujali itachukua muda gani. Taarifa hiyo ya ACT Wazalendo kuridhia kuingia serikalini, kushiriki bunge na baraza la wawakilishi kumekuja miezi kadhaa tangu kiongozi mkuu wa chama hicho Zitto Zuberi Kabwe kutangaza kuwa chama hicho hakitambui uchaguzi mkuu uliofanyika na hivyo hakitashiriki kwenye serikali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.